Yaani mnatumia jina yangu.
Imagine.
Jonte and Jambi.
Imagine.
Mnatumia jina yangu mimi nafanya naheshimiwa. Eh? Mimi babangu anakuanga governor, mnaambia principal mimi ni mwizi wa vitabu.
Sorry,
How dare you? How dare you? Madam Principal.
Yes.
Nisikie hii koti. Madam, nisikie hiyo koti. Ah, nawaua. I'm sorry, I'm sorry madam.
What's wrong with you?
Oh, pole pole, nisikie vizuri. Nisikie vizuri madam. Nisikie hiyo koti.
Mr. Macharia, what's wrong with you?
I'm sorry madam, I'm sorry. Sorry madam. Eh? Yaani nyinyi mnaambia principal.
Ah, Jonte.
Yeah.
Rada ni gani?
Poa poa.
Mbona umetulia hapa hivi hivyo peke yako?
Niko relax tu walai.
Eh, na niwe siku ulikuwa unanitafuta, ulikuwa unanitafutia nini?
Silikuwa nakusaka. Kwani nimekutafuta hii shule mzima hata hakuna mahali nimekupata. Hata uonekani. Eh?
Ah, si mimi nilikuwa huko hivyo kwa dom.
Ulikuwa kwa dom?
Si ndio nilikuwa nafanya pano huko. Anyway, niambie ulikuwa unanitafutia?
Eh, sawa basi. Lakini mimi nilikuwa nataka kushowaje. Unaona hii biashara yetu yenye tu ufanya ya kuibia mastude vitabu then tunauza.
Aha, imedu.
Kuna vile itakuwa inatupatia pesa kidogo. Pesa itakuwa less sana.
Ai, mbona pesa ikuwe kidogo na since tunafanya kazi? Kwani Virus amekata kununua bei ya kitabu moja vile alikuwa ananunua ama rada ni gani?
Bei ni ile ile.
Na shida ni gani?
Lakini kuna partner mwenye ametujoin. Na huyu partner amesemaje? Kwa kila kitabu yenye tutauza, kitabu moja hivi, atakuwa anakula 60% na sisi tunakula 40%. Just imagine.
Ah, we. Ah, kuna kitu kama hiyo inaenda ku happen Jonte. Ya kule 60 si tunakula 40 na si ndo tunafanya kazi.
Si ndio? Si amelia hivyo.
Ah, huo sare huyo, ah, zi, huyo zi, huyo ai.
Sasa ningefanyaje?
Ya hiyo kitu haiwezi.
Sasa Jambi ni steady.
Kwani kichwa yake ni mbaya?
Sikia kwanza, sikia kwanza. Acha kucomplain. Niulize kwanza huyu ni partner mgani mwenye anatujoin? Ndio sasa uendelee sasa.
Ah, sawa basi uniambie ni partner mgani?
Mr. Macharia.
Mr. Macharia?
Eh.
Mr. Macharia alijuaje hii story yetu ya kuiba vitabu? Ai, na ngoja. Mr. Macharia kuliendaje mpaka akakubali kujoin hii group yetu ya kuiba vitabu? Kuna kitu sielewi.
Unaona, sikia nikwambie. Unaona jana vile mimi nilikuwa nimepelekea Virus vitabu kwa fence. Si Mr. Macharia akatokea.
Kuja hapa wewe. Wewe Jonte wewe. Wewe Jonte nimekuona. Nimekuona. If you run, I'm going to give you double punishment. Can you come here? Kuja hapa faster. Harakisha. Utaona adabu. Wewe na wewe unakuja kununua vitabu kwa fence ya shule, si ndio?
Hapana.
Wewe ndio unanunua vitabu kutoka kwa wanafunzi.
Hapana.
Is this a bookshop?
Hapana.
Wewe kwani unauza vitabu wewe? Where are you selling our books? Umeshindwa kusema unauza vitabu wewe? Eh? I'm telling you, I'm calling the police leo unalala ndani.
Hapana, hakuna haja.
Ati hakuna nini?
Hakuna haja, hakuna haja. Hakuna haja.
Eh?
Hakuna haja. Tunaweza fanya hii biashara pamoja na utapata pesa mingi sana.
Tufanye biashara na yeye.
Eh.
Unajua venye nahitaji pesa, sitaki kusikia pahali pesa zinatajwa.
Siwezi kudanganya.
Uko sure?
Niko sure, very sure.
Ndapata pesa kiaje? Pesa ngapi hivi?
Kama utacooperate, utapata 20,000.
20,000.
Hata more saa zingine, more than 20,000.
Hai, 20,000.
Eh, uko ready?
Mimi niko tayari, kitu utaniambia nifanye nitafanya. Kama nitakuwa pata 20,000, I'm ready.
Eh. Ni sasa. So, mtakuwa mnafanya kazi na Jonte.
Huh?
Alafu pia kuna msichana mwingine mwenye ananileteanga vitabu, anaitangwa Jambi.
Jambi, the form 3 girl. Jambi wa form 3.
Yes sir. Yes sir.
Eh, Jambi.
Mnauzanga vitabu and how she normally look innocent.
Huyo pia tunafanyanga naye kazi.
Eh.
So, utakuwa unawasaidia kubeba vitabu na niletea hapa kwa fence. Na kwa every book unapata 50%.
Every book yenye tunaleta napata 50%.
50%, yeah.
Na wanapata pesa ngapi?
Mtagawana 50-50.
Hapana, tuwezi gawana 50-50 wewe.
Eh?
Mimi ni mwalimu, mimi napata 60% au apate 40%. Eh, juu mimi ni mwalimu, hakuna vile tunaweza pata share equal na mwanafunzi. That can never happen.
Ah, ni sawa, ni sawa, hakuna shida, usikuwe na wasiwasi, ni sawa.
Sasa sawa.
Ni sawa.
Sasa ndugu yangu basi, fanya aje?
Eh?
Mimi hata juu nahitaji pesa ndugu yangu, naweza enda.
Eh?
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa virus.
Unaitwa Virus.
Virus.
Wewe ni virusi, si ndio?
Virusi mbaya.
Sasa Mr. Virus, mimi hata naweza manage kuiba vitabu nikuletee kesho masaa ya lunch, masaa kaa hii.
Eh? Kwa hivyo kesho utapata, kwa hivyo leo utapata vitabu nilete kesho.
Eh, naweza iba leo nikuletee kesho.
Ni sawa.
Mimi nakuanga na ma connection hii shule.
Uko nazo? Ni sawa sawa.
Eh, hebu nione vitabu kwanza amekuletea kwanza. Eh?
Umeniuzia hizi.
Guy. Jonte. Hizi vitabu zilikuwa kwa meza yangu.
Kwani hizi vitabu zilikuwa zako mwalimu?
Si ndio hizi zilikuwa kwa meza yangu.
Hizi vitabu ni zako?
Hizi vitabu zilikuwa juu ya loka yangu yeye ndiye aliiba. Lakini nifanye nao we are partners, ningemgonga asikie. Hmm?
So Mr. Virus, wewe tutaonana ndugu yangu.
Eh? Ni sawa, lakini hizi vitabu nilikuwa nishazilipia.
Hapana, hizi siwezi kurudishia hizi.
Ai, sasa.
Hizi sasa ndugu yangu hizi nimekuibia. Sasa kesho utakuja nikuuzie. Sasa kesho nitakuuzia bei mzuri hizi vitabu kesho.
Ni sawa, hakuna shida mwalimu. So wewe mwalimu by saa 6 ikupate hapa.
Sasa ndugu yangu kesho.
Ni sawa, kesho.
Sasa basi.
Haya, sawa, asante.
Okay.
Na hivyo ndio Mr. Macharia ametujoin sasa.
Hey, lakini zi Jonte, zi, huyu msee sare. Mimi siwezi work na Mr. Macharia. Huyu msee ni mtiaji. Mr. Macharia ni mtiaji bana.
Sikia ni mtiaji sikatai, lakini already kila kitu tumeshapanga na yeye.
Ai zi.
Tumeshakubaliana. Already tuko na deal na yeye. Hata kesho yeye ndiye anapeleka vitabu kwa fence auzie Virus.
Yeye ndo anaenda kuuzia Virus vitabu kesho.
Yeye ndiye anaenda kumuuzia. Tumeshagawana duties hadi.
Basi kama ni yeye ataenda kupelekea Virus vitabu kesho, mi niko na plan.
Plan gani?
Tunaweza do hivi, akikuja hapo kwa fence kuuzia Virus vitabu na si tukimbie kwa ofisi ya Prince. Tuende tumwambie kazi ya Mr. Macharia hii shule ni kuiba vitabu akiuza. Alafu Prince unajua ataduaje? Atamfukuza kwa hii shule. Then sisi ndo tutabaki, sisi ndo tunauzanga. Hiyo biashara itabaki yetu ya kuuza vitabu, unaonaje? Ama unaonaje?
Yenyewe hiyo deal yako ni kali wala.
Si ndio?
Si basi tuchangamke basi tuende hivi kwa ofisi tumcha.
Imeweza bana. Sawa, tuishie. Huyu mzee ni mtiaji.
Yenyewe.
Unakubaliaje kuwa kuna mzee?
Siwezi kubali.
Secretary hayuko, rada safi. Acha niingie kwa hiyo ofisi ya principal, nitaiba textbook zote. Akikuja anapata ofisi ikiwa empty. Nikimaliza kuiba, niende nikaiba zile ziko kwa library. I must make money. Hii shule wananilipanga mshahara kidogo sana. Textbook zote ziko kwa hiyo ofisi, naenda nayo. Principal akikuja atajua fisi iliingia kwa hiyo ofisi, na fisi ikiingia kwa ofisi haibakishangi kitu yote mzuri, napita na kila kitu.
Ai John, huyu Prince ni kaa yuko.
Hayuko?
Hatuwezi bisha hizo mara zote alafu ako huku ndani, sidhani.
Si basi tufanye hivi, tukae hapa chini tumngoje akam ndio tumpatie hiyo information, si ndio?
Aya, sawa.
Kabla hajaenda home.
Sawa. Lazima Prince ajue hiyo story.
Lazima ai.
Lakini John, mimi kama kuna kitu naomba, ni Mr. Macharia apatikane akiuza vitabu hapo kwa hiyo fence.
Lazima atashikwa.
Bana jo, hii biashara itabaki kwetu peke yetu, si ndio?
Lazima atashikwa. Kabisa, ni kuuza kuuza tuna make profit.
Si ndio?
Biashara.
Jambi and John, good afternoon.
Good afternoon, madam.
Good afternoon, madam.
And what are you doing here?
Teacher, just waiting for you here.
What do you want?
Oh, madam, we wanted to tell you something about Mr. Macharia.
Okay, come in my office mniambilie huko.
Okay.
Who locked this door? Si niliwacha wazi? Ah, ama ni secretary alifunga. Jonte, open the door.
Yes.
So, what is it that you wanted to tell me concerning Mr. Macharia?
Teacher, Mr. Macharia amekuwa akiibia wanafunzi vitabu then anaenda kwa fence kuuzia mtu.
Yes, teacher. 2 weeks ago, we have been seeing Mr. Macharia akienda kwa fence kuuzia watu textbooks.
Are you sure about the information you're telling me?
Yes, madam, tunamwonanga every Wednesday anaendanga hapo kwa fence anauzia watu vitabu. We have been observing him since sai tuko sure, ndio maana tukaamua tukuje tukwambie.
Sawa sawa. I want to witness what you are telling me for myself.
It's okay. Kesho tunaweza enda huko kwa hiyo block ya dormitory ujione wewe mwenyewe.
Okay. Can you go to class? Tupatane kesho.
Okay, mwalimu.
Thank you, madam.
Mr. Macharia, Mr. Macharia. Let me go to the deputy principal. He must know about this.
Hapo nimeponea chupi chupi. Yaani hawa wanafunzi wanataka kunitoa kwa form. Watajua wajui. They have messed with the wrong person. Now I have to change the plans. Hizi vitabu hata sitaiba. Nitapigia Vera simu nimwambie kesho tusipatane because tomorrow I'm going to deal with these students. Wanajifanya wajanja. Wacha tuone nani ndio mjanja. Wamefanya makosa kucheza na guka. They have done one very big mistake.
Njambi. Na principal amekawia.
Eh, manzi amekawia. Tangu tuanza kukaa hapa tunamuongoja.
Eh?
Ah, cheki tufanye hivi, wacha niende kwa ofisi yake, niende nimwangalie huko nikamna yeye, si ndio?
Sawa basi, na usimwache, endo kamtuna.
Sawa. Na wewe usitoke hapo Jonte wewe.
Niko hapa hivi hadi naangalia huku.
Sawa.
Eh, endo ukamna yeye.
Wewe kuja hapa.
Achana mimi.
Nini? Hebu nyamaza.
Achana mimi.
Shut up.
Utakuja unakuja
Shut your mouth wewe kuja hapa. Wewe ingia huko ndani.
Unanigonga mimi. Utakuwa mimi unanigonga.
Ingia huko.
Fanya nini huko?
Jonte nakwambia ingia huko. Look at you. Nyinyi na Njambi mlikuwa mnajifanya wajanja. Acha tuone nani ndio mjanja sasa.
Mwalimu huwezi niacha huku mimi. Cha! Cha!
Kaa huko.
Cha mimi huwezi niacha wewe. Wewe!
Wacha kupiga nduru kama mama nazaa.
Cha! Si watu wengine wanakaanga, hiyo ticha kwa anakuanga aje mjinga huyu. Utaniacha aje hapa kwa ofisi.
Unaangalia nani?
Cha, nikitoka hapa nimeacha Jonte hapa, nikamwambia asimame hapa anakuja kwa ofisi yako kukuita.
Yes.
Sasa hii simuoni, sijui ameenda wapi.
Probably anaweza kuwa ameenda kwa choo. Can you go karibu na pale Mr. Macharia anauzianga vitabu? I want to witness. Labda atatupata huko.
Ni sawa, twende basi.
Aya, let's go. Can you hurry up?
Ah, Madam Principal.
How are you?
I'm very fine, Madam Principal. If even I was looking for you, I've been looking for you all over.
Is there a problem, Mr. Macharia?
Yes, madam, there's a very big problem. Nimepata huyu kijana anaitwa Jonte kwa ofisi yako akiiba textbooks.
What?
He's there inside stealing textbooks, imagine. In fact, nimemfungia kwa hiyo ofisi. Ndio uende umpate umnyoroshe.
Okay, let's go.
Yes, madam. Are you going with her?
Yes.
Well, can we go, eh? Kuja hapa. Nyinyi kwanza wewe na Jonte mlikuwa mnajifanya wajanja. Nawaambia nitawaonyesha moto. Unasikia?
Mr. Macharia cheza chini man.
Sichezi chini, nicheza chini nichafuke na niko na koti mpya wewe. Twende.
Jonte, uliingia kwa ofisi yangu kuiba textbook, si ndio?
Cha mimi sikuingia kupata. Cha si mimi ticha.
Ni nani yangu?
Ako wapi wa jambazi? Jambazi?
Cha.
Jambazi? Eh?
So, mlikuwa mmepanga na Njambi mnibie, si ndio? Mkuja mnibe textbook, si ndio?
Hapana mwalimu.
Kwa hivyo mlikuwa mmepanga Njambi anizubaisha alafu ukuje uibe, si ndio?
Kwa unaiba textbooks wewe? Eh?
Mr. Macharia, can you call that girl for me?
Yes, madam. Let me call that girl. Wa surupwenye.
Adabu. Shame on you.
Wewe Njambi, ingia na huku.
Morals.
Unafanya nini nje na wewe ni mwizi jambazi?
Can you sit down?
Kaa hapo chini. Eh? Mbona mnaiba textbook shule? Madam, kwanza anakuanga chairman wa CU. Kumbe ni jambazi hapa. Eh?
Shame on you.
Moshi. Look at you gashigageki.
Mr. Macharia, can you imagine these two came to my office yesterday? Wakaniambia tunaibanga textbook na unaenda kuuza kwa fence ya shule.
Mimi.
Yes. Imagine.
Mimi.
Imagine.
Mnaambia principal naibanga textbook. How dare you? Eh? Haya ya ya, Madam Principal.
Yes.
Can you hold me? Hold me, Madam Principal. Hold me, please. Yani they told you like that.
Imagine. So Mr. Macharia decided to come and witness myself. Eh? Kumbe ilikuwa mpango yao, Njambi anizubaisha alafu uibe textbook, si ndio? Alafu aibe, si ndio? Can you shut up? Huh?
Yaani mnatumia jina yangu.
Imagine.
Jonte and Njambi.
Imagine.
Mnatumia jina yangu mimi nafanya naheshimiwa. Eh? Mimi babangu anakuanga governor, mnaambia principal mimi ni mwizi wa vitabu.
Sorry.
How dare you? How dare you? Madam Principal.
Yes.
Nisikie hii koti. Madam, nisikie hiyo koti. Hawa nawaua. I'm sorry, I'm sorry madam.
What's wrong with you?
Oh, pole pole, nisikie vizuri. Nisikie vizuri madam. Nisikie hiyo koti.
Mr. Macharia, what's wrong with you?
I'm sorry madam, I'm sorry. Sorry madam. Eh? Yaani nyinyi mnaambia principal. Principal naiba. Eh? Mnaambia principal. Eh?
Can you shut up? Nonsense.
Madam, Madam Principal, allow me to kill them.
Yes. They are all yours.
Give me the permission to kill them.
They are all yours.
They are mine.
Go and punish them. Na after umewamalizia, wakujie suspension.
Sasa suspension. Madam, tufanye aje? Let me go and beat them outside. Juu sitaki damu ikumwagikie sasa.
It's okay.
Can you get outside? Tokeni nje, tokeni nje.
Couple.
Hapana, kuja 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 kuja. Eh? Shika masikio zake. Jishikeni masikio mchunane. Jishikeni masikio mchunane. Faster. Chuna masikio yake, wa chuna masikio yake. Mshike. Haya, haya, haya.
Haya.
Nene nimemshika.
Eka sura ya kusikia uchungu. Angalia huyu. Mchune chunaneni. Hizo masikio ndio zisikiangi chunaneni.
Hapa si Can you shut up? Hapa si clinic. Mchunane vizuri.
Chune, mchune, mchune.
Ai, Jonte cheza chini.
Kuna cheka, kuna cheka. Kuna cheka. Mchune, tokeni nje, tokeni nje.
Chuna.
Tokeni nje hivyo. Tokeni nje. Toka nje.
Wapenzi.
Eh?
Get out.
Aya, aya, aya.
Usijaribu kunikaribia mimi.
Mnataka kuniulia kwa kona? Mnataka kuniulia hapa kwa kona sasa.
Look at them.
Mnakuja hapa mnajifanya mnachunana. Eh?
Nonsense.
Tokeni nje. Get out. Tokeni nje.
Can you get out?
Tokeni nje.
Get out.
I must kill you. Madam Principal, let me deal with them.
Yes. They are all yours.
Hawatarudi wakiwa viwete.
Deal with them. Wakimaliza wakujia suspension letter.
Simameni hapo.